Babangu ameuza more than 10 acres from 2015 to last year akiwa pekee. No agreement signed, just nothing but him alone with buyer. Pesa ingine alikuwa apewe wakiwa bar. Sasa mfuasi anauliza, Njogu Surveyor, what is your personal opinion kwa hii darasa yako ya Land Surveying Civic Education class? Sasa tujue hivi, hii kitu nitajibu in two dimensions. One thing, kama your dad aliuza kuwa nauza shamba na mamako ako hai, alifaa kila transaction yenye nauza ile 10 acres, mamako ana sign kama spouse wake, spouse consent. So kama hakuna spouse consent, hiyo transaction can always be challenged na because haina spouse consent. Again, in case your mom is not alive, inahitaji babako lazima angeswear affidavit that hana spouse. Again, if your dad akona any diagnosis ya alcoholism ama kuna medical report, ujue that can always be used kuonyeshana that the buyer alikuwa ananunulia babako akiwa intoxicated na babako alikuanga on medical report ama medical condition ya alcoholism na kukuwa na evidence with medical reports. Sasa hiyo ni dimension 1. Dimension number 2, the reason huwa nakuja kujibu vida kama hizi, natakanga wewe the land buyer mwenye sometimes unadharauingi due diligence, ukiambiwa surveyor wako akufanyia land pre-purchase inspection ufanye, ukisikia nikisema vitu zingine kwa comment section, maybe unatai pata, maybe upati maana yake. Sasa hii ni elimu ya ki free of charge where unaona mwenye vile watoto wa wewe mwenye nunua shamba kiholela holela bila kusign sales agreement, bila kukuwa na spouse consent, ona venye wanafikiria. This is the time ujue we kama hakuna spouse consent, ujue ile transaction inaweza challengiwa na court inaweza nullify that transaction. Pia again ujue if case yule mzee maybe ako na a chronic disease, maybe kama ako na dementia ama ako na alcoholism, ujue wakili they can always argue their case that you are taking advantage of somebody who was on medication on alcoholism ama maybe alikuwa dementia. So in the Land Surveying Civic Education class, ukiona hii comment ni vizuri unaweza kulearn the other parties venye wanafikirianga, wakati unakuwa nati kwa nyumba tu uko na allotment letter, uko na share certificate na utaki kuwajibika uende kwa surveyor ili hiyo hiyo allotment letter iproduciwe ikiwa title deed. Thank you.